الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad bin Abdullah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kutanguliza shukurani za kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, lakini pia na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tukumbushane katika jambo moja ambalo ni bora kabisa, jambo ambalo mtu akidumu nalo atakuwa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo hili, anayetaka kupewa maisha yaliyo bora, maisha yaliyo mazuri kabisa, basi adumu katika jambo hili. Na jambo lenyewe ni jambo adhimu kabisa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analisema katika sura Hud aya ya pili, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anni astaghfiru rabbakum thumma tubu ila Allah yumatti'ukum mata'an hasana. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa yeyote mwenye kufanya istighfari ama mwenye kuleta msamaha wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, akadumu nalo swala hili siku zote katika maisha yake, muda wote, kabla hajafanya lolote anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akatubu kwa yale makosa yote aliyoyafanya, akatubia. Kutubu maana yake ni kwamba yale makosa yote uliyoyafanya uyaombe msamaha, kisha uyaache, usiyarejee tena makosa yale uliyoyafanya. Yumatti'ukum mataan hasana, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeeni, atakufanyieni wepesi wa maisha yenu, maisha mazuri. Yani atakuondoleeni ugumu na atakutengenezeni wepesi na atakupeni neema ya maisha mazuri, kwa sharti la kuleta istighfari, lakini na kutubu yale makosa yote ambayo mmeyakosea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukayaacha kabisa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, basi Allah anasema yumatti'ukum, atakufanyieni ama atakupeni neema nyingi na atakupeni maisha yaliyo mazuri sana duniani na kesho akhera. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Tujitahidini sana kabla ya jambo lolote lile muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika ya Mola wenu ni msamehevu na ni mwenye kusamehe makosa yote ambayo mtakayokuwa mmeyafanya. Kwa tukithirisheni sana kumuomba Allah msamaha, tufanye hivyo, Allah atatusamehe kwa makosa yetu yote ambayo tuliyoyafanya. Kwa inshallah nakusieni na kukumbusheni, basi tuzidishe kufanya jambo hili lilo bora, ili tuweze kupata faida, tuweze kupata maisha mazuri duniani, lakini na kesho akhera. Na pia Allah ni msamehevu, atatusamehe. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yeyote mwenye kutaka ajibiwe maombi yake, basi ajidumishe na ajilazimishe kufanya istighfari, kujiombea msamaha mwenyewe, lakini pia na kuwaombea msamaha Waislamu wote kwa jumla. Allah atamkubalia maombi yake. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.